Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu mwenye nguvu kwa wingi wa rehema na fadhili zako ambazo zimekuwa pamoja nasi. Ninakushukuru Mungu ambaye umetulinda usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha. Kwa upendo wako wa kipekee kabisa umetujalia neema ya kuwa hivi tulivyo katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru sana, wewe ndiye Mungu wetu na wewe ndiye Bwana wetu. Lihimidiwe jina lako Mungu, wewe ambaye unatutunza na kutufadhili katika mapenzi yako katika jina la Yesu. Lihimidiwe jina lako Mungu ambaye unatuvumilia kwenye madhaifu yetu ya kila siku. Lihimidiwe jina lako wewe Mungu ambaye unatupenda kwa upendo wa upeo. Lihimidiwe jina lako wewe Mungu ambaye ni kwa sababu ya huruma zako Mungu ndio maana sisi hatuangamii, na kila siku tunakuwa na uzoefu wa rehema zako Mungu na huruma zako kwa upya kila siku kwenye maisha yetu. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Tunakushukuru kwa ajili ya siku nzuri ya Jumatano ya leo ulioifanya ili Mungu tukapate kuishangilia na kukutukuza, na tunasema asante kwa neema hii ya kipekee sana Bwana ambayo umeiachilia juu ya maisha yetu. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninapenda kumtukuza Mungu wa mbinguni kwa namna ya kipekee ambavyo Mungu ameweza kutulinda, ametufunika na neema yake usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha, na imempendeza Mungu kwamba tuwe hivi tulivyo, na kwa kweli tunapenda sana kumshukuru huyu Mungu ambaye ametujalia kuwa hivi tulivyo, na kwa namna ya kipekee yeye ameendelea kutusaidia kuendelea kulitumikia kusudi lake. Leo ikiwa ni siku ya 10 ya mwezi huu wa kwanza, siku ya 10 katika mwaka huu, kwa kweli tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu. Tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu. Mimi nipende kukukaribisha tena leo tuendelee kujifunza maneno ya kinabii kwa ajili ya kuendelea kujenga ufalme wa Mungu, na ningependa kutumia nafasi hii kukusihi sana mpendwa mwana wa Mungu. Kwa kweli nimekuwa nikitumia nafasi hii kukuambia mwaka huu tunataka tujipange kwenda kumvunia Bwana matunda. Hii ndio dhamira yetu katika mwaka huu. Tunataka tukamvunie Yesu matunda. Tunataka tukamvunie Kristo matunda katika mwaka huu. Hii ndio imekuwa dhamira yetu. Hili ndio limekuwa ono letu kuu katika mwaka huu. Kwa hiyo ninapenda kukusihi, weka dhamira ya kumvunia Yesu matunda. Angalau umvunie nafsi moja, sababisha mtu mmoja aweze kuokolewa. Na Yesu anataka kukutumia mpendwa wangu. Yesu anataka kukutumia. Lakini pia nitoe wito huu. Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tutaendelea kuwa na maombi yetu ya kinabii ya kumaliza wiki. Tutaendelea nayo wiki hii tena Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Hebu ujiandae kwa ajili ya maombi haya muhimu sana ambayo ningetamani sana tuweze kuendelea kujifunza pamoja na wewe. Wakati ninaanza kujenga msingi wa somo hili, nilisema Mungu ametuita akatupa wito mkuu. Kwenye kitabu cha Mathayo sura 28 mstari wa 18 mpaka 20, Bwana Yesu anawaambia kundi la wanafunzi wake, anawaambia enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na ya kwamba niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Tunauita huu ni wito mkuu wa Kristo kwa kanisa la Kristo.
Huu ni wito wetu mkuu na umebeba sasa ujumbe wetu wa Injili kwenda kuambia watu habari njema za ufalme wa mbinguni, waweze kusamehewa uovu, makosa na dhambi, ambacho ndio kiini cha Injili. Kristo alipokubali kufa pale msalabani na siku ya tatu akafufuka, amekuwa sababu ya watu kuokolewa. Kwa hiyo nikasema Injili yetu imebeba ujumbe, kuna utume ndani yetu, kuna ujumbe. Kwa hiyo kuna vitu vinne ambavyo ninataka tujaribu kuvichunguza. Ule utume ambao Mungu ametupa, ule ujumbe ambao ametupa tuubebe, njia tunazozitumia, lakini nini ambacho kinatusukuma tuweze kufanya jambo hili? Nikasema kimsingi kabisa, ule utume ambao Mungu ameweka ndani yetu, ile mission iliyoko ndani yetu inafunua mambo makuu manne. Jambo la kwanza nikasema inafunua kwamba sisi ni mabalozi wa Yesu, ni mawakili wa Yesu. Sisi ni mabalozi, tuko hapa duniani tunamwakilisha Yesu. Mpendo uliokoka, nataka hili likuingie vizuri. Wewe unamwakilisha Yesu. Chunguza mwenendo wako, chunguza namna unavyoishi. Wewe unamwakilisha Yesu hapa duniani, unamwakilisha Yesu. Sisi Yesu ametutoa kwenye uovu, makosa na dhambi. Kwa hiyo lazima tuwapatanishe wengine pia pamoja na Mungu. Na upatanisho maana yake ni nini? Kuzileta pande mbili ambazo zilikuwa hazipatani zikaweza kupatana. Kristo ametuleta sisi kwa Mungu Baba, ametuleta sisi. Sisi ni matunda ya wokovu, ni matunda ya wokovu. Upatanisho unapatikana kupitia Yesu pekee. Hakuna mwingine ambaye anaweza akasababisha upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu aliye hai. Ni mwanadamu Yesu Kristo pekee aliyekuja akachukua dhambi zetu pale msalabani. Ametupa sisi kibali na neema ya kufanyika kuwa wenye haki. Kwa hiyo sisi ni mabalozi wa Yesu, ni mabalozi wa ujumbe wa Yesu. Kwa mantiki mbili, sisi ni mabalozi, ni mawakili, wawakilishi maalum kutoka katika serikali moja tulioteuliwa kumwakilisha huyu Yesu hapa duniani, tukiwa na interest moja tu, tumvunie Yesu matunda. Lakini utaelewa kwamba sisi tuko hapa kumwakilisha Yesu katika hii ni heshima ya juu mno ambayo mtoto wa Mungu ukijitambua utaelewa huu ni uwekezaji mkubwa ambao Yesu amefanya ndani yetu. Hebu Mungu aturehemu kwa kweli kwa kutokujitambua. Mungu aturehemu sana. Mpendwa mwana wa Mungu, Injili makini inaanza na namna ambavyo kuna ushawishi wa kipekee ambao Mungu anaufanya ndani yetu ili tuweze kuwafikia watu, kuwatambulisha kwa Yesu ili waweze kupatanishwa. Na hii ndio ni mantiki ambayo Yesu Roho Mtakatifu anasema kwa kinywa cha Mtume Paulo, wataaminije wasipopelekwa? Watasikiaje pasipo mhubiri? Ndio maana ni muhimu sana tukachukua hatua ya sisi kwenda. Lakini jambo la pili nataka kuelewa, pamoja na kwamba sisi ni mabalozi wa Yesu, nataka kuelewa kwamba sisi ni wapanzi, sisi ni wapandaji. Sisi ambao tumeokoka na tumedhamiria kuihubiri Injili, sisi ni wapandaji. Ninataka tuangalie fungu moja la Mathayo sura ya 13 mstari wa kwanza na wa 8, alafu tutavuka kidogo twende mstari wa 19 na ule mpaka ule wa 23. Mstari wa kwanza mpaka 8 anasema, siku ile Yesu akatoka nyumbani akaketi kando ya bahari, wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano, akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Mpanzi au mpandaji alitoka akaenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine ziliangukia karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Zingine zikaangukia penye miamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka ziliungua, kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie. Mstari wa 19 mpaka wa 23, nitaanzia wa 18, anasema basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu asikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikiaye lile neno akalipokea mara kwa ghafla, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Likitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye asikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali hulisonga lile neno, likawa halizai. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo, yeye ndiye azae matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30. Mpendwa mwana wa Mungu, ninataka uelewe kwamba Mungu anapotuokoa anatufanya sisi kuwa wapandaji, kwamba tunapaswa na sisi kupanda, maana kuna mbegu pia ilipandwa ndani yetu ikasababisha sisi tukaokolewa. Kwa hiyo sisi pia tunafanyika kuwa wapandaji, lakini kwa minajili ya mfano huu ambao Kristo anatuambia, kuna mambo hapa ninataka uyatilie sana maanani. Jambo la kwanza, unaona msisitizo wa mithali hii iko juu ya udongo kuliko juu ya mpanzi. Sijui kama unaliona. Msisitizo unatolewa kwenye udongo zaidi kuliko kwa mpanzi, lakini utaelewa kwamba hiki chote anakizungumza Yesu akiwa anamaanisha swala zima la uinjilisti, namna ambavyo tunaweza tukafanya kazi ya uinjilisti. Jambo la pili, utaelewa mbegu analozungumza hapa inawakilisha neno la Mungu. Yesu mwenyewe anasema hivyo, anasema mbegu ni neno la Mungu, mbegu ni neno la Mungu, ni neno la ufalme, ni ujumbe wa ufalme, ni Injili. Neno la Mungu ni Injili. Ni mbegu hii ambayo anaisema Yesu ndio Injili, ndio ujumbe wa ufalme, ndio ujumbe wa kinabii ambao unaenda kusema na mioyo ya watu ili waweze kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na mpanzi ni yule anayeshuhudia, anayezungumza habari njema za ufalme wa mbinguni, anayesambaza neno la Mungu, anayesema maneno ya Mungu. Sasa utaona mzigo mkubwa wa uwajibikaji sio kwa mpanzi, unaangukia kwenye udongo. Hii ni jambo la ajabu sana. Hii ni jambo la ajabu sana. Mzigo hauko kwa mpanzi, sio kosa la mpanzi kwamba mbegu ziangukie kwenye udongo ambao haufai. Sio kosa la mpanzi, sio kosa la mpanzi. Na unaweza ukaona aina hizi za udongo zinavyoweza kusababisha mbegu kuzaa au kutokuzaa, au zikazaa zisiweze kukua vizuri. Unaweza ukaona uwajibikaji wa jambo hili jinsi ambavyo uko wazi kabisa, mpendwa mwana wa Mungu. Ninataka ulijue jambo hili, na kwa sababu kuna watu wengine wameogopa kuweza kushuhudia watu habari njema, wakiogopa kwamba wasiponielewa, wasipookoka. Ninataka kwa mfano huu uweze kuelewa. Yesu anasema sisi ni wapanzi, wale wanaosikia ni udongo. Kwa hiyo wewe panda, swala la udongo kuotesha zile mbegu na kuzikuza vizuri sio wajibu wako, huo sio wajibu wako. Sisi tunapaswa tu kuhudumu kwa habari ya kusambaza lile neno la upatanisho, Swala la kulikuza hilo sio la kwetu, ni la Mungu mwenyewe. Tumwachie yeye Mungu mwenyewe. Sio kazi yetu sisi, mpendwa mwana Mungu, sio kazi yetu, ni kazi ya Mungu yeye mwenyewe. Sisi tuhubiri, watu wakiokoka, watu wasipookoka, hiyo sio juu yetu, hiyo sio juu yetu, lakini sisi tufanye kazi ambayo Yesu ametuagiza. Yesu ametuagiza, na nikutie moyo tu mtumishi wa Mungu mwenzangu, usiogope kufanya kazi ya kuhubiri Injili. Usiogope kufanya kazi ya kuhubiri Injili. Mungu huwa ni wa ajabu sana, mawazo yake huwa hayachunguziki, akili zake hazichunguziki hata siku moja. Unaweza ukahubiri Injili mwaka mmoja, mwaka wa pili, wa tatu, unaona Mungu haokoi watu, lakini kuna wakati ambao Mungu anaweza akaanza kukusaidia kuweza kuona mavuno ya ile mbegu ambayo unakuwa unaipanda. Kuna mazingira Yesu anazungumza kwamba tunaweza tukavuna kwenye mavuno ambayo hatukuyafanyia kazi. Kuyafanyia kazi. Nitakupa ushuhuda huu. Mahali fulani tulikuwa tunafanya huduma na tukawa tumeanzisha program maalum za kufanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba. Na kwa juhudi kabisa Mungu akatupa neema ya kufanya huduma hiyo ya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba kwenye mitaa yote ambayo ilikuwa inatuzunguka. Na kila mkienda mahali mnahubiri Injili, watu wanaokoka kabisa, watu wanaokoka, lakini Jumapili hawaji kanisani. Halafu kitu cha ajabu, kila Jumapili Mungu akawa anatupa neema kuwaleta wageni kwenye kanisa ambao sisi hatukuwafikia. Kwa hiyo unaona, mnaenda mnahubiri Injili, watu wanaokoka, lakini hawaji kanisani. Wala ambao hamkuwafikia, hamkuwahubiria ninyi, Yesu ndo anawaleta. Ndo haya Yesu anasema ya kwamba mmevuna mahali ambapo mkufanyia kazi. Kwa hiyo huwa kuna mazingira namna hiyo. Sisi tuwajibike, tuwajibike katika kuhubiri Injili. Na ninakwambia Mungu huwa ni mwaminifu sana. Unaweza ukahubiri leo watu wakaokoka wasije kanisani, lakini baada ya miaka mitatu minne wanakumbuka ile mbegu ambayo ulipanda ndani yao. Halafu unashangaa wanaanza kuja wenyewe tena kwa ajili ya kuja kumtumikia Mungu ambaye wewe ndio uliyewahubiria wakaokoka. Kwa hiyo mpendwa mwana wa Mungu, sisi kama wapanzi tusiogope kupanda, kwa sababu wajibu wa kupanda ni wa kwetu, wajibu wa kuotesha, wajibu wa kukuza, huo sio wa kwetu, huo ni wajibu wa Bwana Yesu yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ndiye anaweza akakuza mbegu, anaweza akaiotesha mbegu, anaweza akaikuza. Paulo kwa kuelewa jambo hili akazungumza alivyoona kanisa la Korinto linapita kwenye mkanganyiko mkubwa sana wa maadili ya kukosekana kwa umoja, akajaribu kuwaambia watu jinsi ambavyo wanatengana. Wengine wanajiita sisi ni wa Kefa, sisi ni wa Paulo, sisi ni wa Apolo, sisi ni wa Kristo. Akaambia hapana, kwani Kristo amegawanyika? Au mimi Paulo nilisulubiwa kwa ajili yenu? Au mlibatizwa kwa jina langu? Sema hakuna aliyebatizwa kwa jina langu, hamna, hamna kabisa. Lakini sisi Kristo alitutuma kuja kupanda mbegu. Sisi tumepanda, anayekuza ni Mungu. Anaambia kabisa, kwa sababu anayeokoa ni Mungu, ni nguvu za Mungu mwenyewe. Anasema yeye ndiye anayeokoa, lakini sisi tulimhubiri Kristo. Sasa muelewe, anayepanda sisi tunaweza tukapanda wote, lakini anayekuza ni Mungu mwenyewe. Anayekuza ni Mungu mwenyewe. Kazi ya kukuza sio yetu, ni kazi ya Mungu. Anamwambia mimi nilipanda, Apolo akatia maji, lakini anayekuza ni Mungu. Ni Mungu. Alijua hii siri Paulo. Kwa hiyo akawa anaambia anayepanda sio kitu, wala anayetia maji sio kitu, ila yule anayekuza ambaye ni Mungu, huyo ndio wa thamani. Sasa anasema yeye anayepanda naye anayetia maji ni wamoja tu, ni wamoja tu, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawa sana jinsi ambavyo aliweza kuitenda kazi ya Mungu. Mpendwa mwana wa Mungu, ninataka tu niweke msisitizo huu, tusiogope kuhubiri Injili kwa sababu tunaogopa kwamba labda watu wanaweza wasiokoke au la. Swala la kuokoka sio la kwetu sisi, swala la kuokoka ni ya Yesu yeye mwenyewe. Sisi tunapanda mbegu, acha tupande mbegu. As long Mungu anatupa neema ya kuishi, tupande mbegu. Na Yesu ametuacha mwaka 2024, tuendelee kupanda mbegu. Wewe unayenisikiliza majira haya na wakati huu, Mungu amekupa neema Uweze kukubali kusikia habari hii ili na wewe ukapate kufanyika kuwa shuhuda kwa mtu mwingine. Nimekuambia weka dhamira ya kwamba mwaka huu uhakikisha angalau mtu mmoja unamleta kwa Yesu, unamvunia Yesu matunda. Wewe nenda ukapande mbegu. Anza kujifunza kuwashuhudia watu habari njema. Anza kujifunza kuwashuhudia watu. Waambie watu upendo, Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Unapaswa kuokoka. Ni rahisi wewe waambie, washuhudie, washuhudie. Wakati mwingine unaweza kuwa unashuhudia hata wewe jinsi ambavyo Yesu alikuita kwenye wokovu ukaokoka, washuhudie. Ninakwambia mpendwa mwana wa Mungu, kuna majira yatafika, Mungu ataanza kukusaidia kuona yale matunda ya kazi yako ya kuhubiri. Ninakwambia wewe fanya kwa uaminifu, tena kutoka ndani ya moyo wako utayaona matunda katika jina la Yesu, Mungu ambayo atakuzalishia kupitia injili ambayo unaihubiri. Wala hata usidharau, wewe ifanye kwa moyo, ifanye kwa maombi. Ninakwambia watu wataokoka. Si tu kuokoka, Mungu atakupa neema tena ya hatua nyingine ya mbele. Utashangaa hata wale unaoombea, unashangaa Mungu nguvu yake inawashukia, inawahudumia, halafu unaanza kushangaa na kumtukuza Mungu kwa namna ya kipekee sana. Ninaomba mpendwa mwana wa Mungu, beba jambo hili, itakusaidia uone namna ambavyo unakuwa katika kujifunza kuwashuhudia watu wengine habari njema za ufalme wa Mungu kwenye maisha yako, na watu watakuwa wanaokolewa. Na mimi ninatamani kuomba na mtu mmoja asubuhi ya leo ambaye anatamani kabisa kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninataka niombe na mtu mmoja ambaye ndani yake anajisikia kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninataka niombe na wewe, wewe ambaye unatamani kumpokea Yesu, hebu sema sala hii pamoja nami. Inawezekana kabisa unaweza ukasema kwamba kwa kweli mimi mwaka uliopita sijaweza kabisa kumtumikia Mungu, na ninataka kabisa mwaka huu kwa kweli nijikomiti kabisa kumtumikia Mungu, so maisha yangu yamekuwa ni mabaya. Unasema hili kabisa ndani ya moyo wako na unataka upone. Hebu sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe maovu yangu yote na makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Lakini asubuhi ya leo ninaomba Bwana unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Ninamkataa shetani na mambo yake yote. Tangu sasa mimi ni wako, e Bwana. Ninaomba unitumie jinsi upendavyo, katika jina la Yesu. Amen. Hebu kwanza hongera. Hongera sana kwa kuamua kutengeneza na Bwana, na huwa ninapenda sana kushauri, tafuta kanisa ambalo liko karibu nawe, halafu uweze kujiunga na watakatifu, uweze kumtumikia Mungu. Mimi acha niombe kwa ajili yako, na kama kuna mtu ananisikiliza ni mgonjwa, weka mkono wako kifuani ninapoenda kuomba kwa ajili yako, ili Bwana Yesu aweze kukuhudumia. Mungu wangu, ninakushukuru sana Roho Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, kwa sababu ya nguvu zako ambazo Mungu zinaokoa na kuponya. Injili ni uweza wako Mungu uletao wokovu kwa wanadamu wote. Katika jina la Yesu Kristo, injili yako hii ndiyo ambayo imeleta masamaha ya dhambi kwa ajili ya mtoto wako huyu. Ni kwa sababu ya injili hii Bwana umeleta wokovu kwa ajili ya mtoto wako huyu asubuhi ya leo, hata ameweza kukupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na mimi ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu. Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu kwa ajili ya neema yako ya wokovu kwa ajili ya mtoto wako huyu. Katika jina la Yesu ninamwombea neema ya kwamba akaendelea kusimama imara katika kukutumikia wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu ninaomba ukapate kumsaidia. Roho wa neema ninaomba ukamsaidie. Ninaomba neema ya karama zako za rohoni juu ya mtoto wako huyu Bwana. Mpe neema ya karama mbalimbali, ikiwa ni karama ya unabii, ikiwa ni karama ya kunena kwa lugha mpya, ikiwa ni karama ya kuponya magonjwa mbalimbali, ikiwa ni karama za ishara, miujiza na maajabu, ikiwa ni karama zozote zile. E Mungu wangu na Baba yangu, ninamuinua mikononi mwako. Ninaomba Bwana wangu ukapate kumsaidia, nguvu yako Mungu ikawe juu yake, wewe ukaendelea kumwezesha katika jina la Yesu Kristo. Ninasimama kinyume na magonjwa haya ambayo mtoto wako amekuwa akisumbuka nayo, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaharibu kila ugonjwa, ninaharibu kila udhaifu kwenye mwili wake katika jina la Yesu Kristo. Ninaharibu kila ugonjwa kwenye miguu, kwenye mikono, kwenye mifupa, kwenye kifua, kwenye mgongo, kwenye ngozi, kwenye damu, kwenye nyama, kwenye mifumo yoyote katika jina la Yesu Kristo. Ninaharibu katika jina la Yesu. Baba, ninamwombea mtoto wako huyu, mkono wako wa neema ukawe juu yake, wewe ukapate kumfadhili, wewe ukapate kumtunza, wewe ukapate kumpa neema ya afya njema, maana Bwana umeahidi utaturejeshea afya katika jina la Yesu Kristo. Nami ninarejesha afya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninarejesha afya kwa ajili ya mtoto wako, na ninaidhabihu siku nzuri ya Jumatano ya leo. Baba, ninaidhabihu mikononi mwako. Ninaomba neema yako Mungu ikawe juu ya mtoto wako huyu, ukamfadhili katika siku ya leo, katika kila majukumu ambayo anaenda kuyafanya Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, ninaomba nguvu zako zikamwatamia kwa namna ya kipekee katika kazi zake, kwenye mashamba yake, kwenye mifugo yake, kwenye biashara zake, kwenye kazi za mikono yake, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ewe Mungu wa neema yote, ninaomba ukamfadhili sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Baba yangu kwa sababu wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Ninaibariki siku nzuri ya Jumatano ya leo, wema wako na fadhili zako Baba vikatufunike katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa wangu, nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu na kukualika tena kesho, tukutane tena majira kama haya, tukaendelea kutafuta uso wa Mungu. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyokuwa na faida Shagiru. Namba zangu ni 0758443873. Kama utakuwa na jambo lolote la kunishirikisha, ni kuombe katika jina la Yesu unishirikishe kupitia namba hiyo, na Mungu wa neema yote akubariki.
Mtakatifu,